Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu. Ni matumaini yangu umeamka salama na umeona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ni furaha yangu kwamba umeamka salama. Na tunamtukuza Mungu kwa sababu ya huo ulinzi ambao ametulinda hata tukaweza kuamka salama. Usisahau neno hili kila unapoamka. Leo yangu ni muujiza mwingine. Amen. Leo ni siku ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Tutakwenda kuomba. Na leo tunaenda kuomba katika kipengele cha kumwambia Mungu, unajua unakonipeleka, sina mashaka na wewe. Amen. Mungu, unajua unakonipeleka, sina mashaka na wewe. Waebrania sura ile ya 10 na mstari ule wa 38, neno linasema, mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wa Mungu kila wakati ataishi kwa imani. Mimi na wewe tutaishi kwa imani. Haijalishi tunaona nini mbele yetu, inatupasa kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kuomba. Na tunapoomba, tunaomba kwa imani. Amen. Tuombe. Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kuniwezesha kuiona siku ya leo kwa neema yako. Ni wengi walitamani kuiona lakini wameshindwa. Lakini mimi ni nani ambaye nimeiona? Kuna wengi leo wako mochwari. Kuna wengi wamelala katika vitanda vya magonjwa. Lakini Mungu, wengine wako ICU. Wengine wamepata ajali. Wengine wako kwenye ulemavu. Lakini wengine wanatembelea wheelchair. Kuamka asubuhi nikiwa mzima ni neema yako. Hatuna budi kusema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakubariki sana. Mungu, natambua kwamba unakonipeleka sina mashaka na wewe. Wakati mwingine hofu na mashaka vinaweza kunivaa, na hii ni silaha kubwa sana ambayo shetani huitumia kwa mwanadamu ili mwanadamu apate kushindwa, apate hofu na kushindwa kufikia majibu ya maombi yake aliyotarajia kwenye maisha yake. Lakini pia hofu na mashaka humfanya mwanadamu kusitasita kufanya maamuzi yake binafsi ambayo anatarajia kuyafanya. Mungu, hofu na mashaka hupoteza ujasiri ndani ya mwanadamu. Lakini si hivyo tu, hofu huondoa imani ndani ya mtu, na hofu ni roho ambayo shetani huileta kwa mwanadamu. Natambua kwamba katika safari ya maisha, mwanadamu anapokuwa ameweka hofu, ni vigumu sana kufikia kile alichokitarajia katika maisha yake. Haswa mwanadamu anapopitia changamoto mbalimbali katika maisha, anapopitia vitu mbalimbali vinavyomwezesha kukata tamaa, hofu huwa inamwambia Hakika changamoto ambayo unaipitia hautavuka salama. Leo Mungu, napenda nitangaze neno moja. Japokuwa hofu inaweza kuwa silaha kubwa ya adui ambayo inaweza kukabili maisha yetu na kutufanya kwamba tusione tunakoelekea mwaka 2024. Najua ninapoelekea mwaka 2024 unakujua wewe, sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe nyakati zote za mwaka 2024, najua unaponipeleka. Sina mashaka na wewe majira yote ya mwaka 2024, najua unakonipeleka. Sina mashaka na wewe ninapoingia mwaka mwingine na kutembea ndani ya wiki za huo mwaka na miezi ya huo mwaka, masaa, majira, dakika na sekunde, najua unakonipeleka. Sina mashaka na wewe unaposema niite nami nitakuitikia. Ninajua kwamba nikikuita utaitika. Hili Mungu, sina mashaka na wewe, kwani najua unaponipeleka. Sina mashaka na wewe, nina ujasiri kwa sababu ninajua unaponipeleka. Nina imani na wewe Mungu. Nina imani na wewe Mungu, kwa maana ninajua unakonipeleka. Nina nguvu ya kusonga mbele na kufanya kila kitu nilichokusudia kukifanya. Nina ujasiri wa kusonga mbele kwa sababu ninajua unakonipeleka. Kama nisingelijua unakonipeleka, ningeshindwa na ningekuwa na wasiwasi zaidi. Lakini pamoja na kwamba hofu inaponikabili mchana, hofu inaponikabili usiku, hofu inaponikabili wakati wowote, ninatiwa nguvu na kusonga mbele, kwa maana ninajua unakonipeleka. Ninajua unakonipeleka kwa sababu ninajua ulikonitoa. Ulinitoa matopeni, ulinitoa kwenye aibu, ulinitoa kwenye shida, ulinitoa kwenye machozi, ulinitoa kwenye misiba, ulinitoa kulia asubuhi, mchana na jioni, ulinitoa kukosa fedha, ulinitoa kukosa mali, ulinitoa mahali ambako kila ninapofikiria ninapata ile thamani ya kuendelea kuwa na wewe Mungu, na ile shauku ya kuendelea kuwa na wewe Mungu, kwa sababu ninajua ulikonitoa. Lakini hapo hapo nikiwa ninajua unakonipeleka. Nina uwezo wa kuthubutu kufanya vitu kwa ujasiri kwa sababu ninajua unakonipeleka. Niliwahi kuthubutu mara kadhaa, nikafeli, nikasema sitathubutu tena. Lakini uliponitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine kwa imani, nilipata nguvu ya kuthubutu tena, na ninaendelea kupata nguvu ya kuthubutu tena, maana ninajua ulikonitoa na unakonipeleka. Hakika kufanikiwa na kutokufanikiwa kwangu kunategemea na jinsi nitakavyoamini kwamba najua unakonipeleka. Kufanikiwa kwa huyu anayenisikiliza na kutokufanikiwa kwake kunategemea na jinsi alivyoamini wapi ulikomtoa na wapi unakompeleka Mungu. Ndiyo maana anatambua wewe ni Mungu, una nguvu na mamlaka, hatuna mashaka na wewe.
Najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Sina mashaka na wewe, e Mungu wa majeshi. Najua unayo mamlaka ya kudhibiti vilivyoshindikana. Ninajua unayo mamlaka ya kubadilisha vilivyoshindikana. Ninajua una nguvu ya kubadilisha vilivyoshindikana. Ninajua unaweza kubadilisha nyakati na majira yaliyoshindikana. Ninajua unaweza kusema ndio mahali ambako kuna vitu vilisema hapana. Ninajua unaweza kushindana na kupambana na kila kilichoshindwa kunijia na kunifikia kwa wakati. Sina mashaka na wewe Mungu, maana najua ulikonitoa, nilipo na unakonipeleka. Najua kwamba unaitambua leo yangu na najua kuwa unaitambua kesho yangu. Leo yangu iko mikononi mwako na kesho yangu iko mikononi mwako na kesho kutwa yangu iko mikononi mwako. Sina mashaka na wewe Mungu. Najua umenitoa kwenye aibu na kunipeleka kwenye heshima. Sina mashaka na wewe na sitakuwa na mashaka na wewe. Najua umenitakasa na kuniweka huru na siko tena chini ya vifungo. Sina mashaka na wewe. Najua umenifanya wa thamani mahali nilipodharaulika. Sina mashaka na wewe. Najua umefuta historia zote mbaya za aibu juu ya maisha yangu na ukanipa historia mpya yenye sifa, heshima. Sina mashaka na wewe. Najua unaenda kunibariki, kunizidisha, kuniongeza na kunifanya kuwa sifa. Sina mashaka na wewe. Tumaini la moyo wangu liko kwako, e Mungu, sina mashaka na wewe. Msaada wa karibu ni wewe Mungu, sina mashaka na wewe. Nitakapolemewa na shida, mateso, sina mashaka na wewe. Nijapopita katika uvuli wa mauti, sina mashaka na wewe. Mungu, najua unaponipeleka, sina mashaka na wewe na sitakuwa na mashaka na wewe. Kila aliyekutwa na hofu ya maisha, kila aliyekutwa na hofu ya kupoteza ujasiri, kila aliyekutwa na hofu ya kupoteza imani katika safari yake ya maisha, e Mungu, naomba leo mtazamishe kuwa unajua unakompeleka, asiwe na mashaka na wewe. Nami namtangazia mtu huyo asiwe na mashaka na wewe, akuamini, akutegemee na avae ujasiri, akiamini kwamba Mungu ninayemwamini anajua anaponipeleka na alikonitoa, asiwe na mashaka na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, nyakati zote akuamini, majira yote akuamini, anapopiga hatua, anaposimama, anapoketi, aseme Mungu, ninaamini uko pamoja nami, sina mashaka na wewe. Mpe roho ya ujasiri, maana unajua unakompeleka. Mpe roho ya kuwa na imani na wewe katika viwango vya juu, kwa maana unajua unakompeleka. Mpe ujasiri wa kuona kwamba hakuna adui anayeweza kumweza, asiwe na mashaka na wewe. Mpe nguvu ya kusonga mbele, mpe neema ya kuthubutu, mpe neema ya kufanya mambo makubwa, na mpe uwezo wa kutambua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika kwa mtu awaye yote.
Asiwe na mashaka na wewe. Mtu huyu Mungu ajue kwamba wewe Mungu unayo mamlaka ya kubadilisha vilivyoshindikana juu ya maisha yake, na vile visivyowezekana unavifanya viwezekane wakati wote. Asiwe na mashaka na wewe. Atambue kuwa leo yake na kesho yake viko mikononi mwako. Asiwe na mashaka na wewe. Ajue kwamba wewe ni Mungu unayejua ulikomtoa na unakompeleka, na kwamba ni penye heshima zaidi ya pale alipokuwa. Haleluya. Ajue kwamba wewe ni Mungu uliyemtakasa na kumweka huru. Najua kuwa umemfanya wa thamani mahali alipodharaulika. Umeifuta historia yote mbaya na kumtengenezea historia mpya nzuri ni yenye ujasiri. Ajue kwamba umembariki na kumzidisha na kumwongeza, na ondoe mashaka na wewe. E Mungu, tumaini lao liwe kwako. Uwe msaada wakati wa shida na mateso. Uwe uvuli katika kipindi cha shida na nyakati ngumu. Asante Mungu Baba kwa sababu utakwenda kutusaidia sote, kutuimarisha na kutupa nguvu ya kusimama na wewe. Tunapoianza siku ya leo, tunajua kwamba utatupelekea msaada wako kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ili Mungu tufanye vyote tunavyotakiwa kuvifanya leo vizuri, salama salimini, kwa nguvu na kwa uweza wako na kwa neema yako Kristo, ukituongoza na kutujalia wingi wa neema yako. Na hata tutakaporudi jioni tutakutukuza na kukuhimidi tena, kwa maana wewe ni Mungu uliyetusaidia. Nakabidhi yote mikononi mwako nikiamini kwamba Mungu unajua unakotupeleka. Hatuna mashaka na wewe. Tuna imani na wewe kwa asilimia zote. Anza nasi na umalize nasi tena siku ya leo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Usiwe na mashaka na Mungu, maana anajua anakokupeleka kama vile alivyojua alikokutoa. Shalom, shalom. Amen. Basi tumalizie na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu siku ya leo.